Anza kutembea, hiyo line anza kutembea hapa.
Chunga step, chunga step.
Iko shimo, shimo, shimo.
Chunga step. Shimo, chunga step.
Tukuzwe kwa sababu unastahili. Msafara ubarikiwe, neema yako itawale. Kadri inapoanza jina lako litukuzwe. Kwa Yesu nimeomba.
Amen.
Basi kwani imepita miaka michache, naye Cyrus Jirongo ameenda njia hiyo ambayo hatarudi tena. Roho yake imezimika, siku zake zimekoma, kaburi ndio hili tayari kumpokea. Can you pray as we continue?
Mwenyezi Mungu Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu ya safari ya mwisho ya Mheshimiwa Cyrus. Kaburi liko tayari kumpokea Bwana. Tunapolaza mahali hapa, mwili ukingoja siku ya parapanda ya mwisho, tunaomba ya kwamba jamii ambayo imebakia Bwana ifarijike, neema ya Mungu itoshe. Kwa Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Basi engineer, fungua pole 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 pole, peleka pole sana. Basi wapenzi wa Mungu, watoto wake Mungu, ilipendeza Mungu kupeana ndugu Cyrus duniani kupitia wazazi wake Mama Selina na Baba Paul ambao walienda kitambo, na roho yake imezimika mwili ulipochoka, na Mungu akang'oa hiyo roho akaenda nayo. Na leo hii tuko hapa turejeshe mwili wake ardhini, ungojee kulingana na vile neno la Mungu linasema, kila mwanadamu anaishi duniani siku ikifika roho inatoka. Kwa hivyo mwili wako unapowekwa pale, mfupa zitatulia pale. Siku ya parapanda ikifika, neno la Bwana linasema wafu waliokufa ndani ya Kristo watafufuka, na hata wengine wale ambao kwa mjua Mungu nao pia siku ile utafika watafufuka, ili waingie ndani ya hukumu wa Mungu. Roho yake kwa Mungu na mfupa zake zatulia kabrini. Tuombee jamii iliyobaki, watoto, mama na wale wengine wote wa mji huu, mkono wa Bwana utawaongoza. Tuseme amen. Amen. God bless you so much. Nikutii nitoa tena niendelee. Maliza haraka niondoke. God bless you so much. God bless you so much. Tuliona tukimaliza haraka hiyo tumalize. Wageni warejee walikotoka. Ubarikiwe. Tuendelee kutulia hivyo tunapozika mpendwa, huwa ni vyema tutulie, na ndio heshima kubwa. Na wapenda nyote mnafurahia jamii, Bwana atawatunza mnapobaki. Msaidiwe kubeba hizi na ndio utoe haraka. Ndio msaidie, asaidiwe. Nipate pia vijana wengine nao watasaidia kubeba hizi mbao. Hizi mbao, my young friend. Fanya hivyo rafiki. May God bless you so much. Hebu toweni alafu niendelee kufanya kazi nzuri. Asante ndugu yangu, asante sana rafiki. Thank you so much. Tutatulia, tuendelee, tumalizie habari hiyo. Hiyo ibada ya kaburi tuimalize. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Yeye huzaliwa ili apate mashaka kama vile cheche za moto zirukavyo juu. Mwili wa ndugu wetu Mheshimiwa Cyrus Jirongo umevikwa mabuu na madongo ya udongo. Yeye alitoka tumboni mwa mama yake Selina ali uchi, naye anarudi kule juu tena uchi vile vile. Jina la Bwana litukuzwe. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walio walio wa mbinguni. Na kama vile Cyrus alivyoichukua sura yake yeye yule wa udongo, kadhalika anachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Kwa hivyo Cyrus, kwa jasho la uso wako umekuwa ukila chakula, na sasa unairudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi, tatupa na mkono, kwa maana u mavumbi, mavumbini unarudi, udongoni unarudi. Na Mungu atutunze jamii yako. Napoelekezwa utulie hapo chini, makuhani twasema, na jamii hii Mungu aipe uzima. Everybody asema amen. Amen. Praise the Lord, amen. Amen. Kama umesimama hapo sema amen. Amen. Hivyo Mungu atunze mji. Mji huu ulikuwa mji wa mzee Paulo baba yetu. He was also a father. Mzee mngwana kabisa. Na makanisa ya hapa ndio nilete. Kwa hivyo mnapobaki jamii hii Kitale, mama anawa hapa, mama Ann na watoto wote na jamii hii, mkono wa Baba wakumbatie. Yehova Mungu wa rehema, baraka na neema, neno lako tunapolisoma latuambia ukachukua udongo ukafinyanga ukafanya mwanadamu, na ulipomfanya uliweka spirit yako ndani yake ili afanane na wewe. Hivyo ndugu wetu alipokuwa barabarani, twasikia ni barabara, tuelewi, tumeshindwa kujua, wewe umejua kuliko sisi. Lakini vile neno lako linavyoniambia katika Mwanzo 9 mstari wa 6 ya kwamba anayeua mtu kwa upanga, yeye pia atauawa kwa upanga. Haya mambo tunawachia wewe. Umejua kifo cha Cyrus, utasimama mwenyewe, utaleta vengeance, kwa maana ni Mungu. And all powers and all principalities, mapepo aina mbalimbali ambayo angejifunika sura yake arejee duniani kuja kujaribu kuharibu, tunakemea shetani ashindwe.
Ashindwe.
Wageni wake wana imani ya kwamba Baba amesikia. Jamii yake pia utaitunza, maana wewe ni Mungu. Hata fundi waliochimba, waliotengeneza kaburi tena na waombea, naamini umefanya kwako Yesu, ninaweza nikiamini.
Amen.
Tuseme amen. Amen. Now this is what I'm following. Nataka nifuatishe hii. Nimefundishwa na fundi, wangependa wajenge hapa. So nitapenda mama director, mko wapi? Mupo? Mupo? Mtaimba, maana ni wakati naambiwa tutaweka maua tuachie hawa. Na kabla hapo labda mtapenda mzike kidogo, I don't know, watu wana tabia yao. Nipe hiyo mchanga kidogo wape kama wanaweza nani ajisikia kuzika kidogo, maana mimi nilimaliza. Mimi nilimaliza kama padri. Ukijisikia fanya hivyo.
Lete ingine pande hii.
There's nothing wrong. We can also bury both of us. Sisi wote tunaweza bury. Hamna shida. Walio na imani hiyo wanafanya, wasio na imani hiyo pia wanasikia mzuri. Imekubalika kufanya hayo? Ndio. Ndio. Na hata usipoweka mchanga hutamuona. Yuko tu sawa sawa. Cyrus alikuwa mkongwana. Wachungaji hawawezi fanya hiyo, wanaelewa sana. Yesu ni Bwana. Haya, mama director. Mama, are you there? Kuna mama wa kanisa hapa kwa?
Anzeni.
Wako hapa nyuma. Au nitafundisha vile mtaweka maua. Waimbe kidogo ndio tuelekeze mambo ya maua. Haya.
Mpata mpaka
It's all right. Endeleeni tu, endeleeni.
Sili hale. Amenya.
Mungu akubariki baba. Basi basi. Wadogo, leta mkono nyinyi wadogo. Ya, unajisikia unaweza kufanya hivyo tu, hamna shida. Wewe fanya hayo, fanya hayo, fanya hayo.
Basi. Oh, yeah. Mumemaliza ama bado? Simemaliza, nielekeze habari nyingine. Mama, ni wakati wa kuweka maua. Muna maua yenu na imani? Mama director. Mama, panga hiyo maua mama.
Mchanga ni kidogo tu.
Leteni maua, leteni maua. Hebu msonge kidogo, msonge. Halo. Msonge. Saidia hapo. Haya.
Leta hii mtoto.
Mama director, umejua vile umeipanga? Mama, tumejua vile umepanga hiyo maua.
Piteni na maua.
Hivyo ile familia mnawapa wanaanza, alafu mnapanga vile mlikuwa mmejipanga. Mwambie. Tusonge kidogo, tunaweza
Leta maua, leta familia, leta familia.
ya elekeza tu.
Patia mademu. Leta ingine tena.
Then you remove a little bit, you remove a little bit so that we muna move a little bit kidogo tu hapo nyuma. So sasa tutaweka maua hapo. Basi elekeza mambo ya maua mtumishi.
Kuna picha inapigwa.
Haya, mama, tutaanza na mama mkubwa.
Sasa watu ona. Hatukuja vile zilikuwa zimepangwa. Nani anaelekeza sasa maua? Kuna za watoto.
Sasa move kidogo hapo tuweke maua huko.
Wangeweka pale.
Kuna zile za leta vile zimepangwa.
Mama Ann yako iko wapi ni mami?
Naomba msonge hapa, hapa ndio wanakuja kuweka maua.
Iko sawa?
Songa kidogo tu, just kidogo kidogo.
Back.
Haya, kujeni huko.
Hiyo.
Wamama, kujeni pande hii hapa.
Na hii.
Mwelekeze namna hiyo.
Kidogo tu.
So that hii mpango hapa kuna
Wamama wakimaliza watoto watakuja. Haya.
Watoto wasonge pia wachukue watoto wa marehemu.
mtafuatana mbio mbio tu.
Si wanapiga picha.
Safi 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 safi.
Sasa si ndio
Sijali. Sasa
Au wakimaliza watapanga.
picha baadaye.
si ndio hiyo sasa.
Basi tutulie tuendelee. Nafikiri kuna mama mkubwa, nafikiri mwajua vile mwafuatana. Hebu weka vile unafikiria kwa ile utaratibu. Tutulie, mama anaanza kuanza kuweka maua yake. Huyo ni Mama Ann. Unatangaza kidogo nisaidie.
Asante, huyo ni Mama Ann.
Right?
Mama wa Kitale pia ameweka. Kwa mama wana... Alafu mama wa Nairobi ameweka pia.
Kujeni pale. Haya sasa.
Kwa hivyo tunafuata watoto pia.
Sasa mweke
Rudini pale.
Watoto mnaweka nyuma ya hizo.
Ngoja, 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 ngoja warudi pole pole. Wacha simameni kwanza. Simameni kwanza.
Watoto mnaweka nyuma na pale tunaendelea kusonga nyuma kidogo because of the space.
Just
Wamama wameshaweka maua tayari, sasa ni watoto.
Wacha warudi huko ndio watoto wapite. Sukuma nyuma. Na watoto ambieni kuja hivi.
wekeni maua yenu.
Watoto ambieni kuja.
Watoto kujeni hivi, tunaweka nyuma ya hiyo maua ya wazazi.
Watoto kujeni, kujeni. Kuja, kuja. Come with your flowers.
Kanisa pia mtajiandaa, mtafuata nyuma.
Simameni hapo.
Haya, watoto simameni hapo mpigwe picha.
Weka tu. Yota.
Simameni hapo mpigwe picha ina line. Haya, panga hiyo tu.
Haya, ona.
Bado tusongee kama turudi, tuwapatie nafasi tafadhali.
Turudi nyuma kabisa pale.
Tumshike maua bila au mnashika hivi sawa. Kwa sawa, shikeni.
Asimama tuko laini, mtu asisimame nyuma ya mwingine.
Dada mmoja, dada mkubwa ako wapi? Chukua hii. Dada ya mheshimiwa mkubwa ako wapi? Dada mheshimiwa mmoja akuja achukue hii.
Okay. Haya, jaribu kushika maua mzuri, jisome dadi. Hiyo hiyo, badilisha yako hiyo. Hiyo ni gani?
Haya, mwingine.
Haya, wekeni, wekeni tafadhali. Tuomba muziweke. Haya, dada pia enda pale. Pande hii tusiweke hapa sababu nataka pande ile.
Hapa kuna kazi. Walio nyuma mtasonga.
Haya.
Haya, mkiweka msonge tafadhali, watoto wetu songeni.
Haya, mkiweka mnasonga.
Ndani unaweza
Sema mnasonga.
Dada tusonge pale, dada.
ama jibora.
Haya, kujeni.
Tusonge pale.
Haya, tonga mtoto, tonga.
Madada tusonge pale.
Kujeni kabisa mpaka hivi.
Dada za marehemu ako wapi?
Pita, pita, pita.
Kuna mwingine?
Nyinyi songeni.
Chukua hiyo.
Vuruta, vuruta hiyo laini huko nyuma.
Sasa.
Mwingine?
Vuruta, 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 vuruta laini.
Kuja.
Haya, pale pale. Pale.
Peleka huko nyuma.
Sister mwingine?
Ngoja kijana. Songa nyuma kidogo.
Tusonge karibu hiyo miti kabisa, turudi nyuma. Dada tusimame hapo kwanza, ndizo picha, alafu shika mzuri, angalia mbele hivi.
Simama hapo kwanza mtoto.
Shika, ona, shika mzuri, angalia mbele maua hivi eh. Alafu songa hivi, songa hivi.
Haya, watoto songeni nyuma.
Pendo iangalie mbele hivi. Ah ah, sio hivyo. Ona vile hao wameshika, vile hao wameshika.
Weka tu, weka tu.
Haya, wekeni chini.
Itapangwa baadaye. Weka tu chini.
Wekeni chini nyuma ya hapo.
Haya.
Haya, kanisa kujeni pia. Watu wa kanisa kujeni.
Steering committee chairman yako wapi?
Haya, kujeni. Kuja nyuma.
Watoto pale.
Madada songeni hivi, madada songeni hivi.
Songeni sasa.
Nafasi patikane pale ndoto ya church.
Watoto, watoto, tafuta usonge.
Haya, wamama wa kanisa na ambao kujeni hivi tafadhali.
Wamama wa
Twende twende kabisa pale.
Kuja mpaka mwisho. Kuja mpaka mwisho.
Alafu ndugu ya marehemu pia usonge hivi, Alfayo, Alfayo hapo. Alfayo, njoo hivi.
Pastor, business partner. Sawa.
Business? Business party pia hao.
Wako huko nyuma.
Haya, piga hao picha alafu yeruka chini, piga hao picha.
Uweke juu ya hii.
Hao walikuwa wanaletea wa China wale wako huko nyuma. Hao ni wa China.
Business, oh sorry. Haya, wale business partners tafadhali songeni hapa, business partners.
Where are they?
Wale wa kutoka China kujeni mweke maua. Ngoja kwanza business partners songeni.
Wameenda.
Are they there?
All business partners kindly move forward. Mshike maua nyinyi, wacheni hao. Ya, nani songa hivi tena? Mshikilie. Mwingine pia wale business partners
Awasaidieni penye watichi.
amsaidie. Asante business partners photo.
Be blessed.
Amweke chini.
Basi pelekeni fire.
Eh?
Haya, sogeni nyuma sasa.
Haya, wamama wa kanisa wako tayari, wacha kwanza kanisa waweke.
Wamama wa kanisa kujeni.
Basi wekeni Philip.
Haya, kanisa ndio hiyo.
Wekeni, wekeni.
Asante kanisa. Hiyo ni ya
Committee.
steering committee. Wapi ngome?
Na Boaz.
Weka tu hata kama yupo.
Weka tu, weka tu.
Aweka.
Ndio wamefika.
Wamefika committee.
Malezi, malezi.
Secretary shika.
Enda mshike.
Secretary amefika. Secretary shika.
Basi weka, weka, weka tumalize.
Na hiyo ni ya? Ndio ya mzee ya Alfayo.
Hao keni.
Alfayo.
Marafiki.
Acha kwanza Alfayo aweke hivi.
Acha Alfa.
Alfayo songa kabisa hivi. Songa kabisa hivi, songa hivi.
Haya, enda, enda mama senda toka.
Aya, simama tu hapo uangalie huku sasa. Aya, piga mzee picha. Aya, wekeni chini. Hiyo ni ya marafiki. Aya, marafiki tusonge pale tafadhali, friends.
Aburuta.
Friends to CJ, where are they? Ongoja rafiki, nani simama hapo rafiki ndio anakuja.
Simama huyu akuja wewe.
Rafiki mwingine pia kama ako ashike na yeye.
Wajaluo wenye wako wamechukua maua, chukua hii moja moja.
Malezi. Saidiana kushika hiyo maua.
Fanyeni tumalize.
Haya. Piga rafiki picha. Haya, mnaweza kuweka chini sasa. Asante sana marafiki.
Haya vijana. Haya maboisi wamesema
Ungali na maua huko nafikiri. Ungali na maua nayaona.
tokeni maboisi wakuja wapange laini kuanzia hapa.
Haya, wale mko na maua zote mweke pale chini.
Boys. Boys, kuja. Boys.
Maua songeni pale mweke chini maua zote.
Pangeni laini kwanza wapige picha. Kujeni mpaka hapa. Ona, kama mtu here.
Boys, come up to here.
Haya, songeni hivi wote na hiyo maua.
Hapo.
Songeni wote kabisa, shika hiyo maua hivi kwa mkono. And then tukisema mweke chini, mnaweka safari moja. Songa kabisa.
Haya, kujeni.
Wacha wakaia wenyewe.
Songeni karibu.
Patia wengine, alafu msonge hivi, songa songa hivi kidogo. Songea wa juu. And then ule amepewa maua, songa mbele kidogo.
Songa hivi.
Ukambani tu
Ngoja kwanza wakuje. And then Ukambani timu mjiandae, there's a flower, kuna maua ya Ukambani timu.
basi wekeni.
Haya, wekeni chini. Safari moja wote.
Haya,
Haya, Ukambani timu mkuje hii tafadhali.
Timu from Ukambani.
Timu ya Wakamba, chukua hiyo maua.
Haya, tokeni pole pole.
Timu ya Ukambani tusonge pale kabisa. Tembea tutembea hivyo. Songa kabisa, songa. Songa kabisa tena. Haya, inamisha chini kidogo ndio picha ikushike vizuri. Mshike hivi haya picha. Sasa wekeni chini, thank you. Kuna ingine? Oh, tena hizo songa hivi. Songa hivi. Songa hivi. Kama kuna mtu hapa na maua songa karibu tafadhali, weke chini. Tunataka tuombe wakati mmoja. Kama uko na maua weka tu hapo chini tafadhali. Weka tu zote hapo. Haya maua leteni tuziweke pale tafadhali. Wale wa maua tafadhali tusonge mbele tuweke pale. Weka pale, wewe ni mzuri. Kama bado kuna maua mengine yote tulete tafadhali.
yaje tumalize. Imesha. Basi mtatulia ndipo tumalizie, tuelekeze. Asante familia, jamii, tungali tuwaombea Mungu aliye na faraja nyingi aendelee kuwafariji na wape miaka duniani muishi. Na kuna mengi Jirongo angefanya Cyrus, Mungu ayalete ndani ya watoto hawa, kizazi chake kiendelee. Ndio. Kama ungali na maua peleka pale, weka pale. Naona kungali na maua,
Wale wako na maua pale nyuma tulete tafadhali wote.
Nafika wapi? Nafika wapi?
Maua yote tuweke hapa chini kwa maua zingine tafadhali.
Sawa. Sawa, sawa. Sawa.
ungeleta haraka haraka pamoja, nataka tumalize tuondoke.
Sawa, sawa.
Kama bado umeshikilia maua weka tu chini tafadhali, my brother, tuweke maua tu hapa zote.
Natuma sahihi.
Basi nasoma neno la mwisho na nishamaliza. Wajane, my sister, pamoja na wote watoto hawa, mama director, utaimba wimbo tukielekeza wende kwa nyumba tena, tuombe huko, tuachie fundi amalize kazi hii. Neno la Mungu latuambia haya, nataka kusoma. Amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Amen.
Amen.
Waliozikwa vile amezikwa, the word of God, neno la Mungu linasema Yesu atatokezea tena. Nikilala na ndugu yangu hapa leo, hata mkiniweka mimi nimefariki, nitatulia hapo, na siku itafika parapanda. Biblia inasema parapanda italia dunia yote. Yesu atatokea juu kwa mawingu, waliolala kama Jirongo. Ni mambo ya Mungu, ni sayansi ngumu sana kuelewa. Mioyo hizo kwa Baba hapo, sitaki kuingia kwa eschatology. Hivyo Mungu awabariki mnapobaki, Mungu awatunze mnapobaki, afya nzuri. Mengi Jirongo angefanya, mengine sasa itakuja kwa wajukuu, vitukuu na kuendelea ndani ya watoto wake, na mkono wa Bwana utatukumbatia. Nataka tuombe. Can you pray, Baba?
Mwenyezi Mungu Baba wetu, tunakushukuru Mfalme, wewe ni mwema, Mungu mwaminifu. Ulijua siku kama ya leo tutakuwa tunalasa ndugu Jirongo mahala pa Bwana. Tayari tumekamilisha kazi hiyo Mfalme. Mwili uko mahali hapo unakaa ukingojea parapanda ya mwisho. Jamii wamebakia, nataka niombee neema kutoka juu mbinguni. Endelea kuwatia moyo na kuwapangusa machozi wanapoendelea kuomboleza Mfalme, kwa Mungu pamoja nao. Roho Mtakatifu wakumbatie kwa sababu ni Bwana. Kifunga nguvu za kisamba za kuucha silete mambo yasiyofaa katika jina la Yesu Kristo, bali kushindwa. Asante Mungu na utawala na kuulinda. Kwa Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Mchungaji, una jambo kusema hapa moja lipo ama tuende kwa nyumba?
Bwana Yesu asifiwe. Natumai kesho tutakuwa na maombi kwa kanisa, wale wa kusafiri wasafiri kuanzia saa 4.
Basi mchungaji wasema tutajikaza Mama Ann, mtaingia hapo muombe na nyinyi pia, na litakuwa jambo zuri. Hivyo mama director yuko wapi mama? Mama upo? Imbako tusikie, waende kwa nyumba sasa.
Rehema ya Baba wetu yaangaza nchi
Gonga hiyo ngoma Jirongo alipenda, gonga kidogo wakienda.
Piga ya ngoma.
yake, lakini ametuweka tuwe walisi
Tuelekee, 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 tuelekee sasa. Engineer, endelea. Kuja sasa nikupe mkono. Yesu akubariki unapoelekeza kazi hiyo. Malizia eh? Maana nimeenda vile ulifundisha twende. Amen. Imebaki kazi yako sasa.
Mama pita huko.
Azimia. Ai, ilikuwa live.
YouTube.
YouTube.
Watu bado waingia hapa.
Nikate mimi. Wameingia kwa nyumba.